During sexual intercourse, a lady enjoys 75%.
Ati mwanaume yeye ndo anafurahianga juu ni pa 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 amemaliza ameishi.
It is true that they enjoy 75%, we enjoy 25%. Tuki break up, Dan used me.
We are buying love from women. Wakati watu wanafanya shtiaji. Kwani na enjoy solo bro?
Mnyama anafaa seme ametumika. Nyuki. Nyuki they don't mate kama wamesimama hivi. Nyuki wanaendaga juu. Zao.
Hizi vitu umeonea wapi?
Mi ni muhenga bro. Usicheke because this thing is sad bro. Unajua mwanaume wakati anafika kileleni kule huwa anapasuka kabisa, anakufa.
Na huyu demu alikuwa ashapewa intel. Ashaambiwa ni aje? Huyu jamaa hajawahi. So jo wewe ndo na
Unamdirect.
yeye ndo na mcontrol.
I have two stories about it. Maliza.
Nini unajua first time nini nini shaingia huko joto ni mingi.
Hii ni nini? Hii nini hii?
Wale masale ni power. Jamani piga nduru.
What you are saying, niko na two stories. Hajui kutumia hiyo kitu. Kaambiwa huo mtu hajawahi. Lakini leo usiku we jaribu kumshikashika nini nini nini. Naongea nini hapa?
What happened?
Ah, tuachia.
Ah, hatuwezi achia. Hatuwezi achia, hatuwezi.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Mzee.
Vipi?
Fresh barida manze. Ah, ebu sasa. Songa hapo hapo. Hapo. So a while kidogo tumeongea kuhusu, tulikuwa tumeongea in our previous episode about after breakup ndo mtu ana realize ati ule jamaa alikuwa na hii weakness na weakness. Sasa naenda akipublicize. Now I want us to talk about people claiming that, oh, I've been used, alinitumia vibaya, oh nini nini, kwani umetumika 10 years?
Ladies, si ati tumewaamulia, lakini hizi zote ni nyinyi tu ndio huwa mnaleta. Akali mimi vile najua, during sexual intercourse, a lady enjoys 75%, which means a man will only enjoy 25.
Eh? Na vile wanasemanga ati hawafiki kileleni, ati ni ngumu,
Ay.
ati 90 out of sijui 90% of men, of women, they don't get satisfied during sex.
Bro,
Ati mwanaume yeye ndo anafurahianga juu ni pa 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 amemaliza ameishi. How true is that?
no, dini sijui ni dini gani wanasema mwanaume hata hufai kwenda those 3 minutes.
Like unajituma nini?
Wanasemaga yani ile power ile hamu ulikuwa nayo, the power unaingia nayo, the power unaingia nayo, the power ndio inahitajika.
Tunataka power.
So watu hawajui hizi 5 minutes, 10, 20, 30, 40 hizo za nini. Now that is proven. It is true that they enjoy 75%, we enjoy 25%. Tuki break up, Dan used me and dumped me. How?
Hiyo kitu nimekuwa nikijaribu kudig deeper. Naona tu ni bado tuko ile mambo yetu tu ile ingine. Dumped and used me, nimekutumia aje? For example, Dan mimi nimepata dem. Hakuwa na shughuli yoyote. Nimeenda kwao, nimejijulisha, ama kwa hata sijaenda, maybe ni yetu tu ya mtaa hii.
Achana na hiyo ya kuenda kwa unataka kumuoa.
Oh, niachane na hiyo mtaani.
Macho yako imeona, roho ikapenda, mdomo ikasema nakupenda.
Nimependa.
Na dem aka give in, akaingia box.
Akanipea.
Bro, during this time of relationship, are you not supporting?
I am supporting.
Wanataka tu support aje?
Hata mimi sijui, labda watu waambie. Lakini kitu kingine ningependa kujiuliza. Mbona mimi sisemi I was used? Kwa sababu mimi nikiangalia sana hii support yote, nani anatumika hapa?
Si ni mwanaume?
Si mimi ndiye anatumika.
Ni mwanaume.
Alafu nani alisema, unasikianga watu wakikosana, unasikia, oh, anifanyia hivi, chali yangu anitumiangi pesa ya hii, chali yangu. Wewe, kwani ulikuja kwangu kuparade your problems ama ulikuja kwangu tu you are in a companion?
Exactly. Is it a companion ama wewe ukae tu sasa?
Kila mtu ana push yake. Is it a charity ama is a companion?
I thought it is a companion.
You know, this thing imefanya ni realize it's like we are buying the feeling, we are buying love from women.
Hiyo itakuwa ni ukweli.
Why most of the time kila saa nimetumika? Na ama ukiacha unasema uliachana huyu jamaa juu ya nini? Huyu jamaa anifanyangi.
Nilirealize ananitumia.
Nilirealize anakutumia, kwani wewe unitumii?
Exactly.
Nikikuuliza Dan, before uende deeper, wakati watu wanafanya shtiaji ambayo ndio the core reason a female na male wanakuja pamoja, kwani na enjoy solo bro? Unajua nimejiuliza swali, do I need to pay? Who is doing the most job?
Akali mnyama anafaa aseme ametumika. B inaitwa nyuki.
Amezunguka.
Nyuki. Bro, umewaisikia, umewaijua? Haya, lakini ni wanyama wengi. Hata ostrich umewaiona male?
Na punda.
Ah, ah. Ah, ah.
Donkey.
Ah, ah. Angalia ostrich. Ostrich mating. Bwana, yule mwanaume anaweza kufa bwana. Ile utamu anasikia.
Sijaiona.
Shingo inakuwa ndefu kanazungusha huko, alafu hapa kume vipi?
I have never witnessed.
Huyo ndiye ana use.
Amejangori.
Mwingine ni nyuki. Unajua nyuki they don't mate kama wamesimama hivi. Vile inzi upataga mwenzake hata yao.
Kwa vyombo.
Nyuki wanaendaga juu. Wanafly wakipiga sherehe zao.
Hizi vitu umeonea wapi?
Mi ni mhenga bro.
Hadi wahenga wenyewe hawaamini.
Hewani. Usicheke because this thing is sad bro. Unajua mwanaume wakati anafika kileleni kule huwa anapasuka kabisa, anakufa.
Ah, acha bana. Nyuki.
Mimi ningekuwa nyuki singejaribu. Nikiona dem napiga kona. Nikiona tu dem ndio huyo hapa. Ah, mimi naenda kutafuta nectar huku.
Siwezi dedi.
Awe. Hiyo kitu ni real. They die. Ye kanapasukia tu huko, anaanguka tu dead pap. So huyo ndio unaweza sema ametumia yule. Ona hiyo utamu yote yeye amehisi.
Ametumika bwana.
Mpaka anakufa.
Ai, unaua hadi mwenzako bro. Ama amesikia fiti. Buda, niko na story ingine. Kuna story fulani nilisikia mabeshte zangu, unajua story zetu za mtaani, ushago pale. So rafiki yangu, kuna watu wenye wana grow under very strict instructions za parents. Wanaambiwa we tusiwahi kupata na wasichana.
Ni wabaya.
Wasichana nao wanaambiwa we tusiwahi kupata na wavulana.
Wanaume ni watu wabaya.
Ni watu wabaya, waogope. Bro, huyu jamaa kuna siku mabeshte wake wamwambia, ni nini? Hujaikula hii kitu. Hujaikula hii kitu. Tunaweza kuorganize. Kumbe kuna kasichana fulani kalikuwa kanamwangalia hivi pia, tunajua kako na crush na ule jamaa. Very handsome boy, but sasa naogopa. Naogopa. So siku moja huyu jamaa kuorganize. You know where I'm heading. Siku moja huyu jamaa kuorganize deal, Akaita udemu. Kamwambia nitakuja niwafungie kwa isimba yangu. Unajua kwa ushago ukishatairiwa kwa na isimba yako, whatever you do there,
Hawezi lala na watu hapa, we ni mtu mzima.
whatever you do in that isimba, no one gives a damn. So jamaa aliita kademu.
Masaa moja, saa moja. Haikuwa saa moja, ilikuwa majioni jioni saa 10 hivi. Akaita huyu jamaa.
Joto ya jioni.
Joto ya jioni bro. Akawafungia ndani. Na huyu demu alikuwa ashapewa intel. Ashaambiwa ni aje? Huyu jamaa hajawahi. So jo wewe ndo
Unamdirect.
wewe ndo unamcontrol.
I have two stories about it. Maliza.
Wewe ndo unamcontrol. Jamaa si akakontroliwa. Unajua wase walisikia nini baadaye? Sio jamaa aliingia nini nini, si unajua first time nini nini shaingia huko joto ni mingi.
Hii ni nini? Hii nini hii?
Wale masale ni power. Jamaa alipiga nduru.
Bahati mzuri hakuwa kwao, baba yake angejua.
Jamaa alipiga nduru, oi baba. Kumbe kitu nilikatazwa ni tamu. True story by the way. True story.
What you are saying, niko na two stories.
Bring it on, man.
Hapa Kenya hapa kuna rafiki yangu anaitwa Felix Musyoka. Sijui alienda wapi rafiki yangu, tulikuwa naye Red Coat the Bomber. Felix ananiambia ushago, si unajua sisi watu ushago vile tumekauka, including myself.
Buda ndumango ashe nini?
Exactly. Sisi kitu tunajuaga ni hard work.
Kaudongo.
So huyu jamaa yeye ni hard work tu. Shamba, aende aoge, nini ng'ombe, nini kukamua jioni, all those things. He's the firstborn.
Yes.
In African setup, firstborn anafaa ajenge simba, aoe.
Exactly.
Second born ajenge simba, aoe. Sasa second born, third born wamekomaa. First born bado hajaoa.
Analeta jam.
Reason ni hajui kutumia hiyo kitu.
Hajui controlling.
In such a case, mama anaongea na auntie, auntie ambaye ni sister to father, sister to your father.
Hiyo ni culture sasa.
Anatafuta, yes, anatafuta msichana kule ameolewa, lakini msichana anapewa maagizo, hivi ndio kuko hivi vile tu umesema. Sasa yule alikuja kalala. Jamaa yeye pia anajua huyu si ni mtu tu wa kunikalisha hapa. Tunalala, tunaamka, tunaenda shamba. Msichana akasema hapana. Jamani, mlinileta nilale na mwanaume mwenzangu, mwanamke mwenzangu? Kaambiwa huo mtu hajawahi. Lakini leo usiku we jaribu kumshikashika nini nini nini.
We want to confirm.
Dem akamshikashika nini nini nini. Naongea nini hapa?
What happened?
Tuachie hapo.
Hatuwezi achia hapo. Hatuwezi achia hapo, hatuwezi. Hatuwezi achia hapo.
Jamaa sasa, si unajua
Bendera.
Jalango wanaitaga nini kapedo?
Kapedo.
Kapedo hii ni katiba. Kapedo AK-47. Dem akafanya nini? Akachukua jamaa akaeka juu yake. Afu akachukua kapedo akaeka kwenye katiba.
Full kisunzi.
Ile tu hii. Jamaa badala arudi nyuma alienda.
Alipiga.
Mzima mzima, mbaya mbaya, kama itashikana na ukuta ishikane.
Kesi baadaye.
Akesi baadaye.
Salimua bro.
Demsi ni mtu mzoefu.
Oh. Ni mtu ako na tajriba.
Felix ananiambia huyu jamaa. Hii ilikuwa part of the meal. You know what I mean? Tunakuwaga na breakfast, lunch, supper. Sasa hii pia ilikuwa na time yake hapo. Wakitoka shambani, wanaoga mguu, wanajifungia ndani.
Iligulwa.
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 Iligulwa. Iligulwa. Ya pili, Rafiki yangu ule ule, huu kijana unimaliza na maneno. Huu Mtanzania, Zuberi.
Very.
Kijana ni mdogo by the way, lakini ana mastori. So kuna siku tu
Watanzania wambea wale.
tumekaa Teta. Kuna upepo nzuri hapo Teta. Tumekaa chini ya mti tunapiga story.
Teta ni wapi bro?
Teta
Umeanza kuingia deep sana kwa Kiswahili je?
iko Dar es Salaam.
Oh.
Ukishuka Bunju, unapita Teta unaenda Mbweni.
Aha.
So Teta ni hapa katikati. So ndio tuna set up. So tunapiga tu story ordinary kawaida. He's my boy. Ananiambia, kaka, unajua mi nilijuaje hii mambo? Ambia dogo wangu sijui, nipe story. Ambia bwana, mi sikuwa najua. Kwani mademu watu wanatumiaje? Na nini mtu anajisikia huko? So siku moja jamaa moja nasema mshamba fulani kaniambia nikashikeshike because asubuhi nikiamka imesimama. Kaka, nilienda kuoga nikaijaribu na sabuni. Yaani kaka, nilisikia msisimko mpaka nikajiuliza, nini hiyo nimefiatua tamu hivi?
Alinyonga magi. Mamangi zinaumia huku nje.
Mpaka leo yeye ananiambiaga bwana, mi napenda dem, binadamu napenda sana figa nini nini. Lakini ukiniwekea monkey na dem, mi naendea monkey.
Talking about mind. Monkey. Wanasema ati watu wengi hufanya hiki kitendo cha kunyonga monkey. Ushaelewa?
Yes.
Ati wanakuanga very lazy in life. Like they wanaachilia, yani wanakuwa unproductive.
Aje.
Ati nguvu, the kilojoules that are used to when releasing.
Ina mdrain.
Unajua that's the energy of creating a life.
Ni true.
Ni nguvu ya uumbaji.
Ni true.
So ukirelease iende kwa njia ambayo Mungu hakupanga, unaweza anguka chini.
Huyu jamaa wangu anasema
Unaweza piga hivi anguka.
sijui nimpigie simu usikie.
Itabidi tupige simu. Nilete simu.
Anasema leta simu kama atakuwa online sasa hivi utasikia story yake.
Hiyo
Hiyo hapo chini chini. Anasemaga unajua hizi mtungi za kujaza maji kampuni inatengeneza kule Tanzania, kuna kampuni inaitwa Jaba.
kabisa. Yes.
So wameandika vile hii imeandikwa Boya, imeandikwa Jaba, sio Jaba hii ya kutafuna, lakini ni jina ya kampuni.
Yes. Boya by CM1.
So ukisikia ukimuulizaga ni aje story ya Jaba, anasemaga mi nikitaka kupiga nyeto yangu safi najaza Jaba maji nashikilia.
Asianguke chini. Nguvu ni mingi. Hiyo ni nguvu bro ya uumbaji kabisa. Hiyo ile tulikuwa tunasema inaweza jenga kijana. Hiyo sasa ndio kujenga vijana.
That is the time unafanya miujiza. Kama we ni Mkatoliki. Dogo,
Kaka,
mambo vipi?
mambo poa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mnaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sasa bwana, hapa nina rafiki yangu moja hatari anaitwa Akali the Great.
Ndiyo.
Akali anapinga story ya Jaba, kujaza Jaba maji.
Kwanza muulize ni hatari kwa nini? Umesema ni hatari, yeye ni hatari kwa nini?
Ndio hiyo sasa.
Sasa unajua ngombe kitu kaka.
Ndio.
Hiyo kitu wapo wanaojua utamu. Unajua kama unasimuliwa embe ni tamu halafu hujaonja, huwezi jua utamu wake.
Ndio.
Kama vile unavyoona yule watu wa madawa wale wanaojidunga masindano na kula madawa maunga, wewe unaweza ona anateseka lakini anapata utamu.
Ndio. Anaelewa utamu wake.
Anaelewa utamu. Sasa wewe unajua kabisa mwanamke na jaba, mwana jaba iko juu kuliko mwanamke.
Naam. Sasa anauliza mbona jaba hujazwa maji? Yaani kazi ya jaba kujaza maji ni nini?
Wewe si nilikwambia siku ile jaba lilikuwa sijajaza maji chooni, likawa linatikisika wakati wa ile issue inatoka.
Haya bwana.
Umesema jaba ni mtungi.
Unaona hii?
Bakari.
Hii ni kampuni. Pombe iko hapa ndani ni rum.
Oh yeah.
Sasa kampuni inatengeneza container ya kujaza maji hizi super drum. Inaitwa jaba. Kama hii inaitwa Bacardi.
Oh. Sasa hizo super drum wanaziita jaba na mitungi zingine ndogo ndogo. Majerrycans.
Hizi zingine wanaita dumu.
Dumu.
Hizi 20 liters kwenda chini ni dumu. Lakini hii kubwa hii, hiyo ni jaba. Imeandikwa jaba kabisa. Umesikia we mwenyewe, sio mimi.
Nimesikia. Huyu ndio ule mmoja mule.
Huu ndio ule jamaa ule wa kasimama, huu ndio ule jamaa wa avocado. Avocado imepashwa joto.
Ye. Hiyo tutapigia siku ingine. Hiyo. Ladies and gentlemen, it's getting hot. See you next time. Bye.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.